Habari za saizi, wananiita Khalid Mohamed, na leo nimekuja na roho ya kuumwa sana, tena nimechukizwa. Mimi nilifikiri unavyokuita wakili msomi labda ingekuwa afueni kwetu sisi wanamuziki ambao tunapambana kila siku kutafuta haki zetu. Hebu fikiria, mtu umeishi nje ya nchi zaidi ya miaka 2, umekuwa na political agenda nzito ambazo tunasubiri Tanzania uje utuletee mageuzi. Unafika airport watu wanakupokea, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Unafikiria labda hiyo ni yeye umeikuta tu. That was a creativity ya kwangu mimi, nimeitengeneza. Ulitakiwa uwe wewe mfano. Wewe ndo tunataka wanasiasa kama nyinyi wa kutetea haki za wanamuziki. Sisi ambao vipaji vyetu vinaibiwa kila siku. Ulitakiwa ufanye kitu rahisi kabisa. TID, hebu njoo, tunafanyaje hapa? Instead unanifanyia ubaya. Huo ni ubaya. Lakini wallahi wa billahi Mungu atanilipia. Mungu yupo. Mungu hajakufa. Alafu COSOTA, hivi COSOTA nyinyi mnafanya kazi gani sasa hivi? Sababu nilikuja ofisini kwenu kwa ajili ya swala hilo hilo. Msemo wangu umetumika, mkaniambia huu sio msemo, turekodi ushahidi. Tumeanza kusajili ushahidi, lakini mbona msemi chochote? Mimi ni mwanachama wa COSOTA toka 2001. Hivi COSOTA nyinyi mnatusaidia nini? COSOTA nyinyi mko wapi? Mimi nadhulumiwa. Da!